Hali gani popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha Tupige Story. Leo nipo ndani ya jiji la Leicester, mitaa ya nyumbani, sina wasiwasi wowote. Uzuri nimekutana na couple moja ya nguvu, couple moja nzito, couple moja yenye mengi sana ya couple nyingine kusoma kupitia kwao. Hawa si wengine ni Anil na Hanifa. Kwa hiyo mimi sitaki nichonge sana, nataka niwape wenyewe nafasi kwanza wajiintroduce, alafu mambo mengine na masuala mengine yatafuatia.
Assalamu alaikum. Kwa jina
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni.
kwanza napenda kukushukuru kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kujielewesha kidogo kwa vijana, na pia na kukushukuru kwa fursa hii, kwani naelewa fursa hii itaweza kuwasaidia vijana ambao wanaweza kulearn kwa experience yangu niliyopitia. Mimi kwa jina naitwa Anil Zubeir, ni kijana ambaye ninatokea Zanzibar, na pia kwa sasa hivi naishi Uingereza, mji wa Leicester. Nimetokea Zanzibar Michenzani na nimefika hapa nikiwa na umri wa miaka 15, so nime grow up kule kidogo, na hapa nimekuja nimeingia college, alhamdulillah rabbil alamin, na mpaka hapa nilipo na familia, alhamdulillah.
No.
Na huyu hapa ni mke wangu, atajitambulisha mwenyewe kwa sababu
Sasa si mimi ni wako hata nini nitambulishe, kila mtu anajua mimi.
na ajitambulishe mwenyewe. Okay, kwa hiyo huyu Hanifa ni Hanifa Abbas, naye pia ametokea Zanzibar, sehemu moja Michenzani. Tumekulia pamoja, tumecheza pamoja tangu dogoni, nakumbuka tangu na baskeli tuko tunaambiwa, na alhamdulillah rabbil alamin yuko hapa, tunaishi pamoja Leicester. So yeah, alhamdulillah, that's the introduction about ourselves.
Asante sana, introduction yenu nzuri. Unasema mmetokea Michenzani pamoja tangu vibaskeli.
Tangu skuli na chuoni na nini darsa
That's yeah, kote.
Kwa hiyo inaonekana mlianza wenyewe mambo yenu uchuchu na uchumba very long time ago.
kote. Zamani tu tangu unapigwa na wewe njoo we panda juu unaita.
Sawa sawa. Anyway, sasa Anil na Hanifa, mimi kwanza nashukuru sana kukubali mwaliko wangu, na kitu kimoja ambacho mimi nimependa, tutakuja katika point, ni kwamba zile posti zako Anil ambazo unaziweka katika TikTok na Instagram ni kitu ambacho unaelimisha vijana. Kuna video nyingine nimeonyesha wakati ukiwa bado wewe ni kijana, anyway nasema ulipokuwa bado hujakuwa na akili ya kijitu kizima. Kwa nini nasema akili ya kijitu kizima? Kwa sababu sasa hivi tayari una family, naonekana umetulia. Lakini kabla ya yote, kuna jina moja ambalo naliona sana, Anil wa Hanifa. Hii ilikuwa ni idea ya nani?
Bora umuulize leo. Maanake watu wengi wanaulizia, unajua hiyo.
Kusema la kweli, hii watu wengi ambao hawafahamu hasa hisia ya Anil wa Hanifa, mimi na Hanifa ni mtu ambaye tumetoka mbali. Kwa hiyo hii hasa idea nilo bring mwenyewe katika mitandaoni, kwa sababu mwanzo nilikuwa natumia jina la Anil. Kwa hiyo nikaona Anil halimatch, kwa sababu natafuta jina ambalo mimi mwenyewe litaweza kunipa faida zaidi, kwa sababu mwanzo kama kwa mitandaoni nilikuwa nafanya vitu vingi katika platform ya mke wangu, tunafanya pamoja. Kwa hiyo nikaona na mimi katika kuingia katika mitandaoni, wacha nitie kitu ambacho pia kitawalenga watu wale wale ambao already walikuwa wanatuangalia, so watajua jinsi gani ya kutupata. So hii ni kitu ambacho nimekiunda mwenyewe.
So ilikuwa easy watu kuona yule ni wa Hanifa. Sasa ilikuwa sio mimi.
Mimi mwanzo nilifikiria labda
Mimi mwenyewe nilipoona hiyo jina nikamwambia, mimi mwenyewe nimeshangaa yani. Nikamwambia haya, lakini
sasa mimi nilifikiria labda Hanifa umetoa wewe kwa sababu unamtambulisha mbele za watu, huyu ni wangu peke yangu.
mimi nilimwambia weke, wallahi la mimi mwenyewe nimeshangaa, naambia lakini kuna nini kitu anachotaka kufanya like kama sio kibaya cha kutisha sijui cha kuwa cha nini, na sasa mimi na kwa kawaida always vitu naambia yeye haya basi sawa fanya.
Amna.
Sasa sikataka mwenyewe.
Au anatumia nyota yako? Au anatumia nyota yako?
Sijui mwenyewe tena hiyo.
Lazima kwa sababu ni
Au kwa sababu nothing, kwa sababu labda ile kwa sababu labda sijui mimi ndo nilobring katika hiyo social kwenye social media, kwa sababu yeye alikuwa kidogo haiko hivyo, yuko shy, so labda hivyo ile kuingia katika Instagram zangu, face nini ile TikTok page yangu, so watu wakaanza kumjua kupitia kwa ile yangu mimi.
mitandao, yeah, most of it, yeah.
Sasa yeye mwenyewe labda akataka ku gain more followers, And then labda ndo ile Anil wa Hanifa, so watu labda upate kumrecognize vizuri labda
Kwa hiyo ndo pale pale anatumia nyota yako. Anyway, Anil, sasa labda nirudi kidogo story yako kwa ufupi, maanake umeniambia umetokea Zanzibar ukiwa na miaka 15 umekuja hapa. Labda tuachane na Zanzibar sasa, uko ndani ya UK ndani ya miaka 15, labda kitu kikubwa kipi ambacho ulikuwa unafanya katika udogo wako kabla hujaingia kukutana na Hanifa tena katika masuala ya ndoa?
Yeah, kwanza mimi nilipokuja hapa nikiwa na age ya miaka 15, kule nilisoma mpaka msingi wa form 2. Nilisoma shule form 2, alafu nikakuwepo da na fanya biashara ndogo, namsaidia anti pale. Lakini nilipokuja hapa nilikuwa age ambayo sijaweza kuingia shule. So nilikuwa ni time ambayo ya mimi ku register na college moja kwa moja, kwa hiyo nilimiss opportunity ya ku attend shule kwa hapa. Lakini pia ilikuwa ni nzuri kwa sababu group yangu yote ilikuwa ni vijana ambao wa skuli. Kwa hiyo nilikuwa na vijana wengi ambao naenda kuwasubiria skuli wakitoka, tunacheza pamoja, na hiyo ndio ilionifanya mimi nipate kulearn vitu vingi vya watu wanavyofanya shule kwa mimi nilivyovimiss mpaka kufikia ile ujana wangu wa college. So ilikuwa very different experience kusema la kweli, kwa sababu kwanza ukiingia na mostly ukiwa age ile unakuwa huna actually hujui kitu gani, na mostly sisi kwa wanaume unakuwa sometime hujui kitu gani cha halisi cha kufanya. So nilikuwa tunapitia katika changamoto nyingi sana, lakini alhamdulillah rabbil alamin tumeweza kuvuka mambo mingi, namshukuru Mungu na Mungu atukinge kwa mengine zaidi.
Amin. Labda Hanifa, wewe katika age yako ya mapema ndani ya nchi ya Uingereza, labda ulikuwa unajishughulisha na nini?
Well, kwanza nilipofika hapa nilikuwa Cardiff. So nilikuwa Cardiff na nilikuwa bado nakaa ina unajua hostel nini nini nini. So nimefika sio muda mrefu, nimefika hapa katika 2017 huko. And then nilikuwa Cardiff muda wote huo, nikawa ndo bado nipo naenda college lakini sina sheria. So after that kwenye 2019 and then bado ndo tukawa tunaongea mimi na Anil nini nini kule, nikawa bado sifanyi kazi, naenda college, naenda gym kama nilivyokuwa, sio kama before, lakini naenda ndio ile na turn to college na gym, that's it. Nika nyumbani, unapika, unakula, una so alafu huku unaongea na Anil and yeah, I think ndo 2019 ndo tukaoana, that's it. After that tena ndo boom, mpaka sasa hivi ndo na watoto huko ndani na watoto na watoto ndo unalea. So it wasn't hivyo kwa sababu sijaja zamani sana, nimekuja just miaka ya juzi juzi tu, miaka 2017 mpaka sasa hivi basi. So nimefika, sijakaa labda nikasema nimefanya sijui nimefika, nimeenda college some time tu, nimemaliza, nimeolewa, hadi imekwisha.
Sijataka
So niko hapa mpaka sasa hivi like hiyo umeolewa na triplet trip ndio umefocus na watoto tu, so hamna like kitu ile ni labda before that ndio ingekuwa, yeah, lakini
House mama. Kwa hiyo umekuwa mama wa nyumbani.
sasa hivi nimekuwa mom, yeah, I'm just raising my babies that
Right, lakini yote ni neema tu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu obviously umempata mtu ambaye mnaendana, mtu ambaye mmejuana mapema, ni kitu kimoja muhimu sana.
yeah, yeah, kabisa, yeah,
Labda nirudi kwako Anil, tuzungumzie sasa maisha ya ujana wako, maana umekutana na watu, hukupata nafasi ya kwenda college, lakini umesoma vitu vingine mitaani vile vile. Ujana wako ulikuwa unautumiaje katika maisha yako kabla ya kuoa?
Kwanza kusema la kweli, ujana niliopitia, nimepitia ujana ambao una changamoto nyingi. Mojawapo changamoto ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuepuka ni mosi katika society hii ya Uingereza, na mosi kama mtu ukiingia kama hivyo kijana, huna kaka mkubwa ambaye akakuelewesha, ambaye yuko katika system already, akajua maadili au njia zipi za kukufundisha. Wazazi walikuwepo pale, so wazazi walikuwa wanatupa support ambayo they can in their time, but lakini kusema la ukweli, nilipoingia nimeingia na nika choose bad surroundings, so nikakuwemo katika ujana ambao wa system ya hapa Kiingereza ambayo nilipitia changamoto nyingi ambazo sio nzuri, lakini pia naweza kusema katika vitu ambavyo nilivyopitia vingi ndio vimenifanya mimi mwenyewe ku learn vitu kadhaa vya maisha Na also ku make my decision ku choose another path, kwa sababu vitu ambavyo nilivyovipitia vilikuwa vingi sio vizuri as ujana.
sio mzuri.
So ni kitu ambacho naweza nikawaambia vijana wengine ambao wanaweza ku relate na vitu ambavyo nilivyopitia mimi mwenyewe personally, waka learn through my experience as well, sio vitu ambavyo wana learn also kwa vitu nilivyopitia na vitu ambavyo ninavyojaribu kuviongelea katika mitandaoni. So changamoto nyingi as ujana, as a teenager nimepitia kusema la kweli.
Ni sawa sawa unavyosema kwenye teenagers tunakuwa tunasema ujana ni maji ya moto, lakini wewe unavyozungumza umepitia labda katika itakuwa ni group ambazo labda hazikuwa nzuri kwa wakati ule, lakini wewe ukawa unaziona kwako ni sahihi. Je, wazee walipokuwa wanakuasa wanakuonya jinsi ya kuepukana na hayo magrupu, wewe ulikuwa unawachukuliaje wazee? Walikuwa wanakuona wanakupa adhabu ama ulikuwa unahisi they are doing right things?
Na kusema la kweli, na ndio maana kila siku na msemo nasema na kuwa namwambia wife sometime, mostly nikianza ku preach, yani kuongelea kuhusu ndugu zangu nikiwapa darsa, inakuwa unajua sometime ujana mtu mpaka kusikiliza au mpaka kitu kikuingia sa inachukua time, na ndio maana nakuwa namwambia sana, what we need to do is kuwapa time vijana sana ya kuwasihi, kwa sababu haiwezi tu kuwa leo ukamwambia mtu akakusikia. So wazee walikuwa wananisihi, lakini mimi uko nilipotoka, nimetoka ambapo sehemu ambayo sisi ma role model wetu, kwa sababu nimetokea mimi Chanzani, na ukiangalia watu wengi wa pale mjini tuliokuwa watoto wadogo tulikuwa tunafata vitu ambavyo havina faida.
It depends. Sema group
Sisi tunaona vitakuwa na faida kwetu, lakini tulikuwa havina faida, kwa sababu kama ukiangalia ma role model wetu walikuwa wasanii tuseme, au yani watu wa magang, kwa sababu mimi nimekulia sehemu ambayo tuseme wame hit na mimi nikawa na dream kuwa kama wao. So ilikuwa hata nilipokuja huku pia nilikuwa bado sijajua nini kitu gani nifanye. So nilikuwa mimi mwenyewe bado naenda vile vile, kitu ninachofikiria labda kuvaa, kujimix na magang, kuwa na marafiki ambao sio wazuri.
biki.
So hiyo ni kitu ambacho kusema la ukweli ni ujana. Lakini sasa ni mtu ukaja kurealize bado uko young. Alhamdulillah rabbil alamin, sometime nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuweza kutufanya tumerealize tukiwa bado vijana, yani bado nguvu zetu hazijaisha.
Vizuri sana, alhamdulillah, uko vizuri, nashukuru sana. Hanifa, labda unamzungumziaje Anil kabla ya kufunga ndoa? Obviously itakuwa ndo ulisema ulimjua toka Afrika mpaka hapa, mkawa mnawasiliana na kila kitu. Wakati huo tayari yuko kwenye ujana, mambo yako moto, manake anakwenda viwanja, gang zake anazo.
Ndio.
Wewe ulikuwa unamuonaje, unamchukuliaje wakati ule?
Yeah. Mimi kusema la haki, 'cause tangu zamani mimi nilikuwa always nikimwambia like usifanye hivyo, like, hivyo mimi sipendi. So yeye alikuwa anajua vitu gani mimi sipendi au mimi mtu wa aina gani. Ushaona? So nilikuwa tangu zamani nikimwambia. So mpaka ile like nimekuja hapa Uingereza and then kuanzia muda ule mpaka tumefika kuoana. So nilikuwa nishaanza kumuona like I believe kama watu wanaweza kuchange. Mimi ndivyo, lakini watu wengine wanasema hawawezi kuchange. Mtu akitaka kuchange pia anaweza kuchange. So kuna vitabia fulani fulani hivi kama yeye, kama mimi si, yani naamini kama mtu kama mimi sipendi tabia ndio, yani tabia hivi vitabia vidogo vidogo, si kuvuta, si kutukana, si nini nini. So naweza kusema like usifanye hivi na hivyo, naweza vina change vitu kama hivyo vinaweza kuchange mtu ukimwambia au ukimuonesha kama kweli hupendi. So mimi tangu hajanioa, yani kabla sijaja Uingereza wala sina nia katika hizi Snapchat nini nini, so nilikuwa nikimwambia, naambia ah, usifanye hivi, usiwe hivi, usiwe. So ile kila nikimwambia mpaka nimekuja nikamuona. Sasa nilikomuona ndo pale nikamread, pale ndo nikamjua, oh, okay. It's just mtu unajua saa nyingine unataka support tu ya mtu, like ukipata mtu mzuri, let's say kama una ndo kama alivyosema kama kaka behind you ama mtu yeyote mwenye nguvu anayeweza kukuweza akakuongoza akakwambia hivi akakwambia hivi, yale mazuri, kwa sababu mazuri ya kuiga yapo, watu hawayaigi.
Kwenda na wewe vizuri.
Ushaona, yapo mazuri kibao, lakini kwa nini watu wanaiga mabaya? Kwa sababu ndo shazoea, ndo imekuwa system, yani ndo hivyo, yani ndo mambo ya mjini, ugangster, sijui ni nini. So yeah, nilivyoona akasema wala hutanipata mi. 'Cause yeah, eh?
Ukamnyosha.
Ukamnyoosha.
Hutosumbua hivyo hivyo, yeah.
Sawa, labda kitu gani Anil kikubwa ambacho unakijutia ulikifanya wakati wa ujana?
Tuseme kusema la kweli, vitu vingi najutia nilipopitia ujana wangu, kwa sababu ningeweza ku actually ku realize bado niko kipindi kile bado kijana au kijana zaidi, kabla sijawa na family, ningeweza kupiga hatua mbali kuliko hapa nimeanza kurealize ambapo ni kipindi ambacho nina family, alhamdulillah, na mostly my wife, yeye ni mtu ambaye alinipush sana katika mimi kurealize other part of life, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananisihi sana tangu zamani, tulikuwa tunaongea.
Say kabla hujakuwa na family.
So sisi tulikuwepo like pamoja zaidi ya miaka 18, sasa hivi 19, tangu shule tulikuwepo pengine darasa moja, tulikuwa tuna mwalimu anatuambia, "Wewe nenda kakae kule, Anil, Hanifa kaa mbele, Anil kaa nyuma," nini.
Yani mpaka ananitoa yani mwalimu ankuweka kule, yani iko huku na mimi niko huku.
So
Ah, it's all right.
ni kitu ambacho aliweza sana kunisihi tangu tunaongea, tangu ya mwenyewe yuko India anasoma, alikuwa ananisihi, ananiona kipindi ninachopitia, na yeye ni alikuwa mtu sana wa ku keep healthy, so alikuwa ananisihi na nimeshukuru sana. But lakini the most part that I regret, to be honest, mimi kuanza kufanya bad habits, bad habit, kwa sababu ni ngumu sana kutokana nazo. So ukisha kuingia katika kitu ambacho kibaya, sometime inakuwa inachukua very long time for you to actually come out kutokana nacho, kwa sababu ya mazingira mostly tuliokuwepo nayo. Mazingira yamejengwa vitu vibaya viko locally, ambavyo viko very easy to access tofauti na sehemu nyingine. Lakini nashukuru alhamdulillah nimeweza kufika hapa na nimeweza kuepukana na mambo mengi.
Unapozungumzia bad habit, labda utuambie moja ambayo kubwa
Wow, mbili. Yes, sema japo mbili tu.
So kusema la kweli, system za hapa na mostly kuwepo kijana ambapo sometime unajua hujapitia, hujasomeshwa mambo haya, kwa sababu sometime unajua kama wazazi wetu wao wanajua to some extent na wao inakuwa ni watu wazima. Ndio maana always nasema sometime inakuwa much much better ukiwa na mtu ambaye yuko age hailingani sana. So bad habits ambazo nilipitia mimi nilikuwa na smoke sometimes, nilikuwa na find like na go out, unajua si care about my time.
Say sometimes.
So nilikuwa pia sijali kuhusu future yangu, kuangalia wapi ambapo napotaka kwenda. So mi nilikuwa naenda tu kama nini vile unasema msemo, mtu unaenda tu, hujui unaenda wapi ni. So kulikuwa a lot of bad habits, so but lakini alhamdulillah rabbil alamin,
Yeah.
kwako Hanifa, kama anachozungumzia Anil ni bad habits, amezungumzia kusmoke, labda kutoka night out.
No.
Wewe kuna nyingine yoyote ambayo unahisi ilikuwa iko worse than hizo alizozitaja?
Nah, I don't think so. Sio, ndio maana nakwambia like sijaona ya kibaya, hakuna ubaya uliopitiliza, that's why nikaona hata ni vya kawaida that mtu anaweza kusikia, vinaweza vikabadilishika, ndio maana. Lakini I don't think so, hamna kibaya lasna, ni ule ujana tu na utoto, labda tuseme utoto mwingi.
kwa sababu hapo hapo ni hapo hapo ni point, kwa sababu nilipoongelea kuhusu kusmoke ilikuwa sio kama kusmoke tu ambapo mtu uko nyumbani kwako una enjoy, tuseme wenyewe watu wanasema una relax. Mimi nilikuwa na smoke, niko na marafiki nje, na sometime unajua mtu unakaa katika magangi, wewe pengine umeenda pale kwa lengo moja tu, tuseme kama unakaa na machizi mnavuta, lakini sasa pia kuna vitu vingi, wale machizi pengine wakawa wengine wana resi zao au wana mabifu na watu wengine, so ilikuwa the big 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 risk, unajua.
Inaweza kuhapa kweli.
So lakini nilikuwa sijafikiria pale nilipokuwa mtu young, so ilikuwa ni changamoto kubwa.
Ya vitu hivyo umesikia.
So kwa sababu unaiface kama hivyo usiku, sometime natoka mtu unaenda kumwona mchizi, unaenda unakaa naye nje, so na pia sometime unatoka unaenda maklabu, unaenda hivi, so ile yote inakuwa changamoto mbaya, kwa sababu kama ukiangalia sasa hivi, mimi sasa hivi niko ndani, lakini naona yanatokea nje na kuwa najiangalia mimi mwenyewe, da, kipindi kile nilichokuwa nafanya hivi, je, na mimi ingeweza kutokea kitu na hichi na hichi? Kwa sababu sometime mtu huko pale kwa ubaya, lakini baya linaweza kukufika kwa sababu ya ile time ulioipa kile kitu tu. So
Ushawahi labda kuinvolve kwenye mapigano ya kigangs au kutumia silaha?
kusema la kweli kusema la ukweli katika mambo hayo ambayo alhamdulillah rabbil alamin Ndio maana yameni keep safe mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi nilikuwa na marafiki ambao wao wako katika magango, wana beef wenyewe, watu wanasema wana beef na watu au pengine wana matatizo na watu, lakini mimi when it comes to like mambo hayo ilikuwa mimi always I'm out of it. So sijawahi mimi mwenyewe kushiriki katika mapigano yoyote, kwa sababu nilikuwa najua mimi mwenyewe hapa nimekuja kufanya kitu na nimeletwa na wazazi wangu, so sijaweza kuchukua hiyo risk ya kusema mimi nifanye kitu fulani ambapo kije kuniharibia maisha yangu. So watu wengi walikuwa wananiona, wana msemo wao huku wanakuona like, ah, wewe, why you not coming? But lakini personally mimi sijataka kujijoin katika mambo hayo, so nimeepukana na mambo ya kupigana, mambo ya bifu na watu. Mimi ndio nilikuwa na marafiki zangu, tuseme wana bifu na grupu hii na bifu na grupu nyingine, lakini mimi ndo rafiki wa grupu zote. Wakiniona huko hai, wakiniona kule hai pia. So alhamdulillah rabbil alamin, hiyo ndio uzuri wangu.
Haujawahi kuitwa labda snitch kwa sababu unakuwa kwa rafiki wa group zote mbili?
Na never, kwa sababu mimi I keep it to myself, unajua, so siwezi kuingilia mambo ya watu, na ndio maana mpaka sasa hivi alhamdulillah na heshima ikienda fulani kwa vijana wenzangu, marafiki zangu niliokuwa nao zamani, wengi wananiheshimu kwa jinsi nilivyokuwa na also the stage ambayo niliochukua na uamuzi ambao niliochukua mwenyewe as a man.
Okay. Kitu gani ambacho kimekufanya sasa ubadilike? Ni ndoa ama kabla ya ndoa kuna vitu ambavyo vilikufanya ubadilike, au ni Hanifa ambaye ulihisi sasa kama sitobadilika basi Hanifa hatokuwa Anil wa Hanifa tena?
Yeah. Na kusema la kweli Hanifa, she's a big part of it, kwa sababu mke wangu kabla sijaoana mimi na yeye alikuwa always ananisihi na ananiambia vitu anavyopenda na vitu ambavyo hapendi kumwona mtu anafanya as a human being. So alikuwa ananisihi sana katika mabaya, na mimi mwenyewe nikaweka ile commitment ya kuwa mimi mwenyewe bwana nimeoa na ninajua mambo ya ndoa yako vipi, so huwezi mtu ukawa distracted. So niliamua kumridhisha mke wangu kama vile mwenyewe amekubali kuolewa na mimi, na mimi pia nimekubaliana naye kuchange maisha yangu na pia kufanya mambo mazuri. Yeah.
Labda Hanifa hapo una kipi cha kuongezea katika mabadiliko yake, ambapo kutoka katika ujana ambao anazungumza na kuingia katika sehemu ambayo, manake nimemuuliza kama ni wewe ndio ulimbadilisha kabla ya kutaka kuhisi kama sijabadilika Hanifa atakuwa sio wangu na Anil wa Hanifa hatokuwepo, au mwenyewe tu alirealize kuwa no, sasa hivi nafika stage.
Ah, eh. I think na yeye mwenyewe kwa sababu ndo kashaona, unajua sometimes ukisha kuanza kuona mwelekeo mzuri, okay, umeoa alafu like umetry kujibadilisha au kuchange kwa mara moja, sasa ushaanza kuona ule mwelekeo labda mzuri, okay, kama hata kama nimeplay part, yani kama anavyosema ndio nimeplay part kubwa, na pia hii kukeep kuongea, ile kuongea, na ndio maana napenda kuongea. Watu wanasema napenda kuongea, which is siongei tu upuuzi mtupu sometimes, sana sana naongea mambo ya maana, like ile napenda kufahamisha watu. So I've been like hiyo talking to him, nampa mifano, namuonesha mfano, namwambia ikiwa hivi, ukifanya hivi inakuwa hivi, ikiwa so yeye mwenyewe ile kuona mtu kuona mwelekeo tu, na yeye mwenyewe kakubali ile change, commitment ile inaitwa sasa pale kuwa baina ya watu wawili, mimi na yeye, na yeye mwenyewe kujikubali like hebu let me nini give a try, ni change, hebu niwe mtu mwingine. So pale mwenyewe ile kuridhia moyo wake mwenyewe kutaka kuchange, that's all matter. Ndio pale unaona mtu anaanza kubadilika, anapendeza, ananenepa, na anakuwa mtu tofauti, I mean different person kabisa ukiangalia na mtu alivyokuwa, kwa sababu ile roho nadhani mwenyewe kakubali kukubali, yani kakubali. Lakini tofauti unaweza kama hapo kama alivyosema zamani kulikuwepo nyuma, unaweza ukamwambia mzee alikuwa nikisema naambia wewe, kwani lazima ufanye hivyo? Usivute, unajiumiza mbaya, it's not healthy for you, sijui nini, fanya mazoezi, nenda gym, fanya hichi, kula hivi, namtumia mpaka chakula ile healthy food. Lakini mwanzo hajasikia, lakini alivyotaka mwenyewe kusikia, alivyokubali, ni mtu binadamu ile unakuwa tena unaona kweli. Lakini so commitment, mimi nadhani nasema hivyo, tuna mtu mwenyewe kutaka. Kama hutaki hey, hata ushushiwe wahi hubadiliki wala huchange. Na ile help tu unapata ile support, mtu anakwambia saa usifanye hivyo, au unaona kumbe sivyo hivyo. Okay, sometimes unakuwa kama mtoto vile unamwambia wacha hiyo, Usinini akisha kujikata kiumia na unaona "Ah, kumbe naumia." Siku ya pili unamwambia we wacha ya, na haigusi tena. So inakuwa kama ile mtu tu ile like kukusupport pia, kuonesha ile support na ukifanya nini vizuri unapigwa makofi. So that's it, I think ndio inakuwa pia inakupa ile moyo.
Na swala langu moja lilikuwa niulize, lakini naona kama mshalijibu. Nilitaka tu nikuulizeni mmoja baada ya mwingine. Wewe unamuonaje Hanifa, unamuonaje Anil kama mume na Anil unamuonaje Hanifa kama mke? Lakini kutokana na mazungumzo mliyozungumza, inaonekana nyote mnakuwa very well supported to each other na mambo yako mazuri. Kuna mwaka nimeusahau ambapo mlifanikiwa kupata triplets,
Yeah.
na nafikiri kuna gazeti moja kama sikosei la Nottingham waliweka heading, labda tufike katika hal stage, mshapata Hanifa ushapata ujauzito na Anil naye ndo kishajua, mnaenda kuangalia, mnaambiwa mna watoto watatu.
Lincoln.
Wewe Hanifa ulifikiria vipi au ulihisi vipi wakati taarifa hiyo unaipata?